Okay, yes, hello my people. It's Alan the Voice once again. Leo tutazungumzia kuhusiana na jinsi gani ya kuijua nafsi yako iko wapi na jinsi ya kuweza kuiweka huru. Mara nafsi zetu zimejificha mahali. Sasa lazima kwanza ujue nafsi yako imejificha wapi ili uweze kujiweka huru nafsi, alafu uweze kufata akili pamoja na moyo na chakra zako zote saba uweze kuzi balance. Ila leo nime tap in kwenye elimu ya Egyptian. Kwenye Egypt wanasema chakra ziko 9. Ta dive very deep hiyo kuhusu hizo chakra 9 kwenye elimu ya Egypt kwenye video inayofuata. Ila leo tutazungumzia jinsi gani kujua nafsi yako iko wapi na uweze kuiweka huru vipi. Okay, hatua ya kwanza kuweza kujua nafsi yako iko wapi. Kaa tulia. Sawa, kaa tulia, ipo dakika 2 mpaka 5. Sawa. Alafu jiulize kwenye nafsi yako, kaa chini, fumba macho, jiulize kwamba wapi ambapo najiona sijaridhika kuhusiana na mimi? Wapi ambako naona hujaridhika kuhusiana na wewe? Wapi ambako naona kumepungua kwenye maisha yako? Jibu utakalolipata lile la kwanza, labda muonekano wangu siupendi, labda kipato changu sikipendi, labda chochote kile cha kidunia ambacho kinajaribu kukuzuia wewe. Hapo ndo nafsi yako ilipoweza kujificha. Na hatua ya kwanza kuweza kuiweka huru nafsi yako ilipoweza kujificha ni kukubali yale madhaifu yako, na si madhaifu, ila ni lugha ambayo binadamu tuitengeneza sisi wenyewe, ili binadamu kitu ambacho tusichokielewa tunapenda kukipa jina. Sasa hilo sio dhaifu, ila hapo ndo katika hizo chakra zako 7, hapo ndo sehemu ambako upper floor, ndo sehemu ambako kuna kizingiti. Kwa hiyo tuseme kama maji ilibidi yatililike yaweze kudondoka, tuseme mlimani watu waweze kukinga. Sasa kuna sehemu imeziba. Sasa ile sehemu iliyoziba inasababisha pale nafsi yako inashindwa kufanya kazi kwa 100%. Unashindwa wewe kujifahamu kwa 100%. Unashindwa kupata elimu kwa 100%. Unashindwa kuamsha nguvu iliyokuwa ndani yako kwa 100%. Kwa sababu gani? Kuna sehemu ambako hiyo nguvu imeweza kunasa. Sasa unaiweka vipi huru? Lile jibu la kwanza utakaolipata, ambako kila siku kwenye maisha yako kuna kitu kimoja ambako unakiona kwako wewe hakijakamilika. Kile ndo tatizo, kile ni kwenye ulimwengu huu wa kimwili hasa. Sasa unatakiwa usiweze sana kuishi kwenye ulimwengu wa kimwili, anza kwanza kiroho. Cha kwanza inachobidi uweze kukifanya ni uweze kukubali lile dhaifu lako. Hakuna madhaifu, ila ndo tutatumia kwa sababu ya lugha binadamu ambao wanapenda kutumia. Kila ambacho kinachokufanya wewe ujione kwamba hauko bora kama wengine. Mwenyezi Mungu alikuumba hivyo kwa sababu wewe ana kitu ambacho amekupa wewe kama wewe peke yako ambako mtu mwingine hana. Siwezi kuelezea very deep ni kitu gani, ila wewe unakifahamu. Hata kama alikupa ulemavu, shukuru. Waafrika ni watu ambao tumezoeshwa ama tumekalilishwa kwamba tusijikubali sisi. Ni sisi binadamu ambao tunapenda sana kujichubua na kufanya vitu vingi ambavyo havina msingi. Sawa? Waafrika ndio kitu ambacho tumemezeshwa. Na si na binadamu na ni si na Mwenyezi Mungu ila na binadamu. Jikubali kiundani na nje kwamba mimi ni mtu fulani. Ukishajikubali ndo yale maji yote yatapokuwa na flow, chakra zote zinaweza kuflow. Pale ndo utakapoweza kufahamu vitu vingi kuhusiana na wewe mwenyewe. Mwenyezi Mungu alikupa nguvu gani? Kwa sababu hautakuwa unawaza jinsi gani watu nje waweze kukuona. Ushajikubali wewe kiundani, kwa sababu Mwenyezi Mungu hana makosa kwenye kukuumba. Hata kama una vidole viwili, hakukosea. Mfano mdogo, kila mtu amepitia matatizo na shida nyingi. Kuna mitihani ambayo nimeipitia leo hii. Nilikuwa nafanya kazi kama director, ila kazi ya director kumbe ilikuwa ni kazi ya kuweza kuedit na kukamilisha video zangu na kuweza kuziweka nje. Kazi yangu, I'm a spiritual guy, I'm a spiritual teacher. Sawa. Kwa hiyo kila ambacho nilikuwa naona kwa nini watu wanione, wakati ukiangalia kwenye kazi yangu ya director Kitanzania, kwenye mambo ya movie na nini, niko vizuri, like why? Nilikuwa na judge, mbona nasoma sana kuliko watu wengine, why?
So my people, be very wise and tazama kiundani, tazama ndani, rudi ndani, jikubali. Madhaifu yako yote yaeke wazi. Sikuficha ambao ukiwa hauna dhaifu ambao umelificha ndani yako, nafsi yako ndio itakuwa huru, itatoka ilipojificha. Sawa? Jinsi ya kujua nafsi yako iko wapi, yale madhaifu yote ambayo hutaki watu wayaone, yaweke wazi. Ukishaweka wazi, nafsi yako itasogea mbele, kwa sababu hutakuwa huna cha kuficha. Utaanza kuona Mwenyezi Mungu amekuwekea nguvu gani na baraka gani, zawadi gani, uwezo gani na upeo gani. Sawa my people? Leo tunaongea na Isis. Leo nimetap in kwenye Egyptian knowledge. Mambo nilikuwa naona inaweza kuniita sana zaidi ya tuseme miaka, ila sikuwahi kutap in. Na ukitaka uweze kutap in, ukiona chochote kinafsi yako inapoweza kukuita, hebu ifate. Kila sehemu nafsi yako inajua wewe umekuja kufanya nini katika ulimwengu, ila akili yako haijui. Na binadamu tunaishi sana kwa akili kuliko nafsi. Akili zetu zinaadapti mazingira tuliweza kuyakuta kwenye hii dunia. Umezaliwa kimfano, ukienda Marekani, sawa? I'm sorry natumia lugha very deep. Kule watu kujamiana, marafiki kwa marafiki, wa kike na wa kiume, wakishakuwa marafiki kwao ni kawaida sana. Ila kitanzania ni lazima tuwe tuna mahusiano, yani hata kidogo, hata kwa uchumba au nini. Ushanielewa? Kwa hiyo wewe ungezaliwa ungeishi kule, ungeadapt ile tabia. Umezaliwa Afrika, utaadapt sheria ya Afrika. Umezaliwa labda tuseme India, kokote ungeweza kuadapt mazingira ambao uliweza kuzaliwa. So what I'm trying to tell you guys, sawa? Rudi nyumbani, rudi ndani ya nafsi yako. Iulize nafsi yako kwamba kwa nini nimeumbwa? Nini ambacho nakiona hakijatimia ndani yangu? Jibu utakaolipata, pambana iko kitu uweze kukiweka nje, sawa, ili nafsi iweze kuwa huru. Kwa sababu hapo ndo sehemu ambako unajibana, hapo ndo sehemu ambako hutaki uonekane. Sasa unavyojificha ndo unapoificha nafsi yako. Na unapozidi kuificha nafsi yako, mara nyingi utakuja kugundua iko kitu ushazeeka, kwa sababu ukishazeeka huna kitu cha kuficha tena. Sawa people? Okay, sikutaka message iwe very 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 deep, ila tutaishia hapo kwa leo. It's Allan the Wise once again. Una maswali, una kitu unahitaji kukifahamu very deep kwenye spiritual, unasumbuliwa na nafsi zote chafu, nitakupa njia rahisi. Uhitaji dawa ya kupaka sijui nini sijui nini, no guys, sawa. Labda kitu ambacho unaweza kukifanya sana kuweza kuwaombea mababu zako na kuwaita malaika wazuri, labda ni kuwasha hata manukato tu mazuri ama mshumaa, japo mimi sijawahi mtumia mshumaa. Nikiamua sana basi nimetumia kitu ni udi. Sawa my people, be wise, stay conscious. It's Allan the Wise once again, and I'll see you in the next video very soon. I love you guys.